Mbayuwayu au vijumba mshale ni ndege wa familia Hirundinidae. Mbayuwayu wana miguu mifupi na mabawa mafupi. Spishi nyingi zina rangi nyekundu, samawati na zambarau. Baadhi ya aina za mbayuwayu hutaga mayai 2 hadi 5 ndani ya mashimo asilia au matundu yaliyoachwa. Aidha, kuna aina nyingine ambao huchimba tundu lao katika maada isiyogumu kama vile ukingo wa mto. Wengine hulijenga tundu lao kwenye ukuta wa jabali au jengo, kwa kawaida karibu na sehemu inayochomoza kama paa la jengo, wakitumia udongo. Mbayuwayu huishi katika mabara yote isipokuwa Antarktika. Mbayuwayu hutegemea sana wadudu wanaoruka angani ambao hupatikana sana kwenye uso wa mabawa ya maji na maziwa, na wakati mwingine hupatikana kwenye maeneo mengine kama vile yenye manyasi, maeneo yenye mikoko na sehemu za wazi. Baadhi ya spishi za mbayuwayu ni mbayuwayu wa Ulaya, mbayuwayu kiuno chekundu, mbayuwayu mtoni na kadhalika. Mbayuwayu ni weledi wa kuruka na hutumia ujuzi huo kutafuta chakula na vilevile kuwavutia wenzi wao kimahaba. Mbayuwayu mikoko hulinda mazingira yao huku aina zingine za mbayuwayu wakilinda tu viota vyao. Mara nyingi dume hutafuta sehemu ya kujenga kiota kisha humvutia jike kwa kutumia wimbo au ujuzi wa kuruka. Majira ambayo mbayuwayu hawatagi huunda makundi makubwa yenye zaidi ya ndege milioni 1.5 kama ilivyoshuhudiwa nchini Nigeria. Makundi haya huaminika kuwasaidia kujilinda dhidi ya adui. Mbayuwayu hula wadudu warukao, ila huepuka kula nyuki na mavu kwani hao huuma. Spishi zingine hula matunda na mbegu. Mayai ya mbayuwayu huwa meupe, ila kuna spishi ambazo huwa na mayai yenye madoadoa. Kuna spishi ambao hushirikiana katika jukumu la kukalia mayai, huku spishi zingine za mbayuwayu jike aikalia mayai peke yake. Mayai huchukua siku 10 hadi 21 kabla ya kuanguliwa. Makinda huzaliwa bila manyoya na huanza kumea manyoya siku chache baadaye. Makinda aidha huwa hayaoni punde yanapozaliwa na huwa hivyo kwa muda wa siku 10 na kisha baadaye hufunguka macho. Mbayuwayu hutoa milio mbalimbali ambayo hutumiwa kuonyesha furaha, kuwasiliana na wengine wakati wa kujamiana au pia kuonyesha kuna hatari inayokodolea macho. Binadamu huwapenda sana mbayuwayu kutokana na hulka yao ya kula wadudu. Spishi za House Martin na Barn siku hizi hujenga sana viota vyao karibu na makazi ya binadamu, jambo ambalo limefanya binadamu wengine kuwajengea sehemu za kuzalia. Mbayuwayu huwa dalili nzuri kwa mabaharia, kwani baharia wanapoona mbayuwayu hujua kwa karibu na nchi kavu. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kutazama. Tafadhali bonyeza like, subscribe na usisahau kushare.